Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 inasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokee aliyenituma. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Naye ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu haya yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nakwambia haitapotea kamwe thawabu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anayempokea nabii anapata thawabu ya nabii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anayempa mtu ngaa kikombe cha maji, akamwambia tu, mtumishi wa Mungu, nimekuona hapa Jumatatu, nimekuona hapa Jumatano, unaomba, sijui hata unaombea nini. Mtu amejitoa nyumbani anakuja anaombea kanisa, anazunguka anaombea kanisa tu, nauli imemuishia. Ukitoa nauli kumpa yule, una sehemu katika maombi anayoomba.
Yes.
Wengine hawana kazi, nakwambia, kila saa kanisani, kila saa kanisani, hawana hata kazi. Hawa wana kazi maalum na wanaijua.
Ndio.
Hasa kuna kuwezeshana, kuwezeshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili yale mambo yaende, kuna kuwezeshwa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Jambo lingine ambalo linaleta laana kwa mtu ni kuchanjwa chale.
Hey.
Kuchanjwa chale katika mwili wa mtu huwa ni matokeo ya ibada ya sanamu. Mtu anapokwenda kwa waganga kupewa dawa ambazo kimsingi huambatana na hatua fulani zenye kubeba au kujenga maagano. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Chale hazifutikagi. Tukikagua watu walio chale hapa, hata kama wameokoka, hata kama wana kwa lugha wanazo hapa, hazifutikagi. Ni chukizo, ni laana. Chale zinawakilisha mojawapo ya mlango wa kimaagano anaotumia adui kuingilia kuonea watu. Unaopigwa chale huwekwa vitu fulani ambavyo hufanya alama za chale kuwa ni chale kuwa ni za kudumu katika maisha ya mtu. Chale hizi huweza kusababisha magonjwa, mgonjwa kurudiwa hata baada ya kuombewa, kwa sababu chale ni agano la mtu na shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Chale ni mlango wa adui kuingia kushambulia.
Ndio.
Naongea na mtu hapa. Yoyote ambaye amechanjwa chale, hiyo alama naifuta kwa damu ya Yesu.
Yesu, Jina la Yesu.
Naifuta haraka.
Ndio.
Naifuta haraka kwa jina la Yesu.
Yesu. Yes, mama.
Tena kama ulichanjwa chale, pita hapa mbele haraka. Kimbia hapa mbele haraka. Kama ulishachanjwa chale, pita hapa mbele haraka. Usione aibu.
Yes.
Pita mbele haraka.
Ndio. Yes.
Kama una chale mahali popote, huo ni mlango wa kishetani.
Yes.
Umeambatanishwa na madhabahu ya giza kutesa maisha yako.
Hey. Ndio.
Arama aseketa arabakote makarabakata rebesa kota makerabakata ribakosakata bakoriba ramakatoleba kasakata makore riba sakata makata.
Yes. Yes. Zakata. Taka. Sante makata. Masi.
Milango yote ya chale ambao ni malango ya shetani kuingia kushambulia maisha yako leo, hizo chale
Yote. Yesu. Leo leo. Yes, mama.
Kwa jina la Yesu.
nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hayafutika haraka, futika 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 haraka.
Kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Futika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Milango funga, futika haraka, futika haraka, futika haraka, futika haraka, futika haraka,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
futika haraka,
Kwa Kwa jina la Yesu, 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 zinafutika, zinafutika hizo chale, zinafutika kila chale kwenye miili ya watu, zinafutika, zinafutika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hizo chale zinafutika leo, zinafutika leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafuta, tunafuta kila chale, tunazifuta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunafuta hizo chale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, futika, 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 futika kwa jina la Yesu. Mahali popote zipokaa zinafutika leo, zinafutika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo chale tunazifuta, tunazifuta, tunazifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zinafutika, zinafutika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Futa, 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 futa hizo chale, futa hizo chale, zinafutika, zinafutika, ndio hizo zinafutika, ndio hizo zinafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zinafutika, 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 ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo zinafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya chale zinafutika leo, zinafutika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Futika, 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 hizo zinafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote zilipokaa kwenye miili yao zinafutika, zinafutika kwa jina la Yesu. Iwe kwenye paji la uso tunazifuta, iwe mgongoni tunazifuta, iwe mguuni tunazifuta kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Haraka, haraka, haraka.
kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Naziba hizo chale kwa damu ya Yesu.
Yesu,
Naziziba kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu,
Hayo malango leo yanafungwa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Baseri makota makaseketa roya makata meka sakatabo
Asante Bwana, asante Yesu,
Yes. Ndio.
risukataba.
asante Yesu.
Yes.
Mahubiri ya uongo husababisha laana. Mahubiri ya uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo na kadhalika na kadhalika na kadhalika husababisha laana. Galatia sura ya kwanza mstari wa 8 Biblia inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo twahubiriayo, na alaaniwe. Mtu anayehubiri uongo, injili ya uongo, anaishi kwenye laana. Anayedanganya watu anaishi kwenye laana. Sema kweli, kweli inalipa. Kweli ni Mungu, kweli ni Mungu aitegemea mwenyewe. Acha madoido. Makuhani wa uongo husababisha laana. Kujiinua na kupenda sifa za Mungu ziwepo juu yako inasababisha laana. Mtu anapenda akiombea watu wamepona, wamefunguliwa. Yaani kwa kweli Bwana ananitumia kwa viwango vya juu sana. Mimi ndo fulani mimi. Mtu alitembea mimi nilipotamka tu neno, mimi hapa, mimi hapa. Ndo mimi, sio wewe. Ni Bwana.
Yes, amina.
Shuka chini, muinue Bwana.
Amen.
Atakuinua tu.
Yes.
Atakuinua tu. Kwa kweli mimi kama sipo kwenye maombi hamna kinachofanyika. Nataka nikwambie kuanzia leo, chukua zoezi la kuja kwenye maombi, halafu kuna vitu vitafanyika.
Ndio.
Yaani mimi ndo nikisema watu wanakuja kwenye maombi, nisiposema mimi watu hawaji.
Nataka nikwambie, chukua zoezi kuanzia leo, usiseme leo hii, usiseme Jumapili, halafu utaona watu bado wanakuja kwenye maombi. Bwana anasema ana uwezo wa kuinua mawe.
Yes. Amen.
Kujiinua. Nakwambia mimi, ukifika pale niulizie mimi kwanza, ndio ambako atanyooka. Wewe Yesu.
Ehe. Ndio.
Sikiliza maneno haya. Kitabu cha Matendo sura ya 14 kuanzia mstari wa 10 inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasema upesi, akaenda. Na mkutano alipoona iliyofanyika, Paulo akapaza sauti zao akisema kwa Kikaronia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo akamwita Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji akaleta ng'ombe na taji za maua hata mlangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Mstari wa 14. Lakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya hivi? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na ninyi. Twahubiri habari njema ili wamgeuke na kuacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na habari hii na bahari na vitu vyote vilivyomo. Bwana apewe sifa.
Yes, amina.
Mtume Paulo walikwenda sehemu inaitwa Listra. Huko Listra palikuwa na mtu dhaifu wa miguu, kiwete tangia kuzaliwa tumboni mwa mamaye. Lakini Paulo akaona yule mtu, Biblia inasema ana imani ya kupona. Kuna wakati mhubiri hajajipanga kukuombea upone, lakini imani yako inamshawishi ya kuombee na unapona.
Yes.
Paulo anasema wakaona yule mtu ana imani ya kupona, akamwambia simama sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amina.
Yule mtu akapona. Lakini katika mji ule kulikuwa na Mungu anaitwa Zeu. Walipoona yule mtu amepona, Zeu akaja pale. Haleluya.
Ne.
Na Herma
Ndio.
kamponya mtu Paulo na Barnaba, halafu Zeu akaja kutoa sadaka. Naomba usikilize kwa makini hapo, naongea na watu wa rohoni hapo.
Ndio.
Paulo mtumishi wa Bwana kamponya mtu kiwete tangia kuzaliwa tumboni kwa mama yake.
Yes.
Watu wanasema miungu wametushukia kwa namna ya wanadamu. Zeu na Herme wakatokezea na sadaka zao. Hakika miungu wametushukia. Lakini watumishi wa Mungu hawalikuwa rohoni sana. Wakasema, jamani, sisi nasi ni watu kama ninyi, kwa nini kufanya haya?
Ndio.
Tumewaletea tu habari njema ili ya kwamba mghairi mabaya mtende mema. Hakutoa sadaka kanisa, hakutoa sadaka watu walioambatana na Paulo na Barnaba. Zeu mungu wa mji ule ndiye alikuja kuleta sadaka.
Ehe.
Hapo ndio watu wanaposhindiwa hapo. Mtu ni mwanga, mchawi, huna macho ya rohoni, anakuja. Kwa kweli, yani wewe ukisema neno halianguki chini, yani we mtu mkubwa, anataka kunyonya kumalize.
Yes.
Kataa sifa za Mungu zikiwa juu yako.
Yes.
Kataa. Hicho ni kisu cha kukumaliza.
Ndio. Amen.
Barnaba alijua na Paulo.
Sasa sisi nasi ni wanadamu kama ninyi tu. Msifanye hivi, msitoe sadaka, msitoe dhabihu. Tunakujua zee, wewe ni Mungu mwingine, Mungu mgeni. Hatuchangamani.
Yes. Amina.
Hatuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Hey. Ndio.
Shetani ana kikombe chake na Bwana ana kikombe chake.
Yes. Ndio.
Mchanganyiko unatoka wapi? Watu hawako rohoni.
Hey.
Nakwambia wamenisifia leo. Nasikia yani raha, yani watu wote walikombolewa. Kisu hicho.
Ndio.
Yote unayoyafanya yafanye chini ya uwepo wa Bwana. Jina la Yesu liinuliwe juu.
Yes, hallelujah. Amen.
Kuchukua utukufu wa Mungu ni laana. Mungu amesema yeye ni Mungu mwenye wivu.
Ndiyo mama.
Kwani wewe jina lako ina uzito gani? Au ina ujazo gani wewe jina lako mpaka liponye watu jina la Yesu?
Yes.
Jina lako halina ujazo wote. Inua mikono yako. Funga macho yako.
Sio Bwana.
Tutakuwa na maombi
Sio Bwana.
kwa wale wanaokubaliana na mimi. Tutakuwa na maombi. Kwanza tutaanza na tatu kavu.
Yes.
Kuanzia kesho.
Amina.
Maombi haya tunaangusha Jeriko.
Yes.
Ufalme wa adui lazima ukae chini, ulale chini flat.
Kwa jina la Yesu. Hey.
Lazima ufalme wa shetani ulale
chini.
Ufalme wa Mungu inuliwe
juu. Ndio.
Nikuombe usikose maombi haya.
Yes.
Maombi haya si yale mama. Wakija wawili tutaomba. Akija mmoja tutaomba.
Amen.
Wakija watano tutaomba.
Yes.
Wakija sita tutaomba. Mungu anasema wawili wenu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi nitakuwa katikati yao.
Amina.
Inua mikono yako juu, funga macho yako. Kuna mtu mmoja usiku hujalala. Kuna mambo yanakuuliza sana. Kuna mambo yamekuumiza. Naomba upite mbele. Umelia sana. Umehangaika sana kulala.
Yes.
Kuna vitu vimekuliza.
Yes. Ndio Bwana.
Naomba upite mbele. Raskatemi karaskatobe karima kaskataba. Panga foleni chini hapo. Rebako sakataba. Remaka sakate mako rebe katori. Baina askeya mako askato benalo kiskataba keria bako asko mekata lebaka sakate mako ribaka saka makate la nobe karisa katamako.
Asante Bwana.
Roba ketama. Ramaka sakateba. Bwana ameshuka mwenyewe
Ndiyo Bwana.
kukomesha vilio.
Asante Yesu.
Kukomesha vilio hivi.
Asante Yesu.
Kukomesha vilio hivi.
Asante Yesu.
Bwana asante, maana umeshuka mwenyewe kufuta machozi ya watu hawa.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Wamelia kwa siri, Bwana amewaona kwa wazi.
Asante Yesu.
Mchungaji, piteni mbele, mwekea watu mikono. Wamelia Bwana kwenye vyumba vyao, kwenye magari yao, kwenye biashara zao,
Asante Bwana. Asante Yesu. Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu.
wamelia.
Yes.
Kuna vitu vinawaliza
Katika jina la Yesu.
Mwana wa Daudi,
Yesu Kristo.
Mwana wa Daudi,
Asante Bwana.
Mwana wa Daudi,
Asante Yesu.
Futa machozi ya watu hawa.
Futa Bwana.
Futa machozi ya watu hawa.
Futa Bwana.
Futa vilio vyao.
Futa Yesu.
Futa Bwana, futa Bwana, futa Bwana.
Jina la Yesu.
Futa Bwana, futa Bwana, futa Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Futa Bwana, futa Bwana, futa Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Futa Bwana, futa Bwana machozi yao. Futa Bwana. Futa Bwana, futa kilio chao.
Ndio Bwana.
Bwana, futa machozi yao.
Futa Yesu.
Futa Bwana, futa Bwana, futa Bwana.
Futa Bwana.
Futa, futa Bwana.
Futa Yesu.
Futa vilio vyao.
Ndio Bwana.
Bwana, umesema amani yangu nawachieni, si kama ulimwengu utoavyo.
Oh yes.
Yes.
Futa Bwana.
Amani ya Bwana ingie ndani ya mioyo yao.
Asante Bwana.
Amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana. Amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana.
Oh, yes.
Ingie ndani ya mioyo ya watu hawa.
Futa Bwana. Futa Bwana.
Amani ya Kristo, amani ya Bwana.
Futa Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya msalaba, amani ya Kristo, amani ya Bwana, amani ya msalaba, amani ya Kristo, amani ya Bwana, amani ya Bwana ipitayo fahamu zetu. Pokea kwa jina la Yesu. Imetendeka.
Amina.